Bana, kinachoenda kutokea sasa hivi ni watu kuaibishana sasa, na viongozi wa Yanga wanaenda kuaibika muda sio mrefu, na bodi ya ligi itawaibisha viongozi wa Young Africans muda sio mrefu. Kwa mazingira jinsi yalivyo, yani muda sio mrefu mchawi au mbaya kati ya bodi ya ligi na Young Africans ataenda kujulikana. Unajua kwa muda mrefu viongozi wa Young Africans walikuwa wanaaminisha wanachama wao na mashabiki wao kwamba TFF na bodi ya ligi ni watu wabaya, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda, watu wa Yanga sasa wanaanza kuamini kwamba viongozi wao ndio ambao ni wabaya, na ndio kinachoenda kutokea, kwa sababu bodi ya ligi inaenda kuwatia aibu viongozi wa Yanga muda sio mrefu. Yaani tusubiri tuone, mtaona. Kama Yanga wanaamini kwamba wanaenda kushinda hii vita ya kati ya TFF na bodi ya ligi, basi wajue kwamba wao ndio wanaenda kuaibika, kwa sababu bodi ya ligi ni kubwa kuliko Yanga, TFF ni kubwa kuliko Yanga. Na Yanga wataenda kuaibika kivipi? Subiri nikueleze jambo moja. Yanga wakati wanaenda kasi waliamini kwamba kasi itaenda kuwasaidia. Waliamini kwamba kasi itaenda kuwasaidia kupata haki. Na baada ya kwenda kasi walienda kasi kizembe. Hawakufuata taratibu ambazo zinatakiwa. Kitu ambacho kilisababisha wakaenda kupigwa za uso. Na baada ya kupigwa kwa uso za uso, kasi wakatoa ruhusa kwa TFF na bodi ya ligi kuendelea na taratibu zote za mpira, kuendelea na taratibu zote ambazo zinatakiwa ili msimu uweze kumalizika. Sasa ili msimu uweze kumalizika kwa mujibu wa sheria ni kwamba ni lazima kila timu icheze michezo yote 30. Kwa sababu timu zetu ni 16. Kwa sababu kila timu inatakiwa kucheza michezo 30, maana yake itatakiwa ratiba ya mchezo wa kiporo wa dabi kati ya Simba na Yanga iwekwe hadharani. Hiyo ratiba ikiwekwa hadharani itaenda kuguide ni Yanga ama si, kwamba tarehe gani mechi itachezwa. Ratiba ikiwekwa hadharani maana yake tunategemea kuona Yanga wanaenda uwanjani kwenye mechi, tunategemea kuona Simba wanaenda uwanjani kwenye mechi. Ikitokea sasa Yanga hawajatokea uwanjani, maana yake wamekaidi maagizo ya bodi ya ligi na TFF. Ikionekana kama Yanga wamekaidi maagizo ya bodi ya ligi na TFF, kinachoenda kufuata ni kwamba Simba wataenda uwanjani. Wakifika uwanjani, kwanza Simba watapewa alama 3 za mchezo. Halafu pili, Yanga watapokwa alama 15 kwenye mchezo, kwenye msimamo, kitu ambacho kitaenda kuwatia aibu viongozi wa Yanga. Itakuwa ni aibu kubwa sana kama Yanga watashindwa kupeleka timu uwanjani. Itakuwa ni aibu kubwa sana kama mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika atagomea kitu cha kipuuzi kama hiki na kuacha kupeleka timu uwanjani. Itakuwa ni aibu kubwa sana kwa taasisi au klabu kubwa kama Yanga kushindwa kupeleka timu uwanjani kwa sababu tu eti wanataka kupewa alama 3 za mezani. Lakini hata wadhamini wa Yanga wataiona Yanga kama ni timu ya ajabu kuwahi kutokea, kwa sababu mchezo uliahirishwa, na kama mchezo uliahirishwa, iweje leo mtake alama 3 ikiwa hata mchezo wenyewe haujachezwa? Maanake hata wadhamini na ambao wameidhamini Young Africans wataanza kuiona kama Young Africans ni timu ambayo ina viongozi ambao hawajui pengine sheria za mpira, au inawezekana wanazijua lakini ni kiburi. Sasa ukiwa kiongozi hutakiwi kuwa kiburi. Yaani ukiwa kiongozi inabidi usikilize kila maoni ambayo unapokea, unapewa. Inabidi ufuate sheria na taratibu za mpira. Ukiwa kiongozi inabidi umsikilize kila mtu ambaye unafanya naye kazi. Sasa wao wakishindwa kuwasikiliza watu ambao wanafanya nao kazi, maana yake ni kwamba wanashindwa kuheshimu mpira, na wakishindwa kuheshimu mpira, kinachoenda kutokea ni kwamba Yanga itajiingiza kwenye matatizo mabaya, matatizo ambayo yanaweza kupelekea timu ikashuka, ikashindwa kuwa bingwa msimu huu, na hicho ndio kitu ambacho kinaweza pia kupelekea hata viongozi wa Young Africans wakaondolewa madarakani na wanachama, kwa sababu itakuwa pia jambo lingine la aibu la hovyo kama wanachama wa Yanga wataendelea kuwavumilia viongozi ambao wamewanyima nafasi ya kuipeleka timu yao kwenye mashindano ya kuwa bingwa uwanjani kwa sababu tu eti kanuni ilivunjwa. Yaani itakuwa jambo la ajabu sana. Maanake hao pia viongozi hawastahili kuiongoza timu kama Yanga. Yaani Yanga inatakiwa kuongozwa na viongozi ambao sio waoga, viongozi ambao wanafuata kanuni, viongozi ambao wanafuata sheria, viongozi ambao wanapenda amani, viongozi ambao wanatamani kuiona timu yao inashinda kila siku. Lakini kama viongozi wanaogopa, wanakataa kupeleka timu uwanjani, manake ni waoga, manake hawajiamini, manake wanaiogopa Simba, manake hao viongozi hawastahili kuwa viongozi wa Yanga. Yanga haipaswi kuongozwa na viongozi waoga.
Yanga haipaswi kuongozwa na viongozi ambao ni hawasikilizi watu wengine wanasema nini. Yanga ni kubwa kuliko Engineer Hersi. Yanga ni kubwa kuliko Arafat Haji. Yanga ni kubwa kuliko wale wajumbe wote wa kamati tendaji ya Young Africans. Yanga inapaswa kuheshimiwa she. Yanga ni timu kubwa sana. Yanga imeongozwa na viongozi wengi huko nyuma, wakubwa, wenye heshima kubwa, lakini hawajawahi kuidharau mamlaka yoyote. Sasa kwa nini leo viongozi wa sasa hivi waidharau mamlaka? Kuidharau mamlaka ni kukosea heshima mpira wa Tanzania. Yaani ikifika sehemu kiongozi wa mpira anaidharau bodi ya ligi, maanake huyo amedharau mpira wa nchi. Ikifika sehemu kiongozi anadharau TFF, maanake huyo kiongozi anadharau mpira wa nchi, hastahili kuwa kiongozi. Moja ya vitu ambavyo vinakuza mpira ni pamoja na viongozi wa vilabu kuheshimu mamlaka, ni pamoja na viongozi wa vilabu kuheshimu TFF, kuheshimu bodi ya ligi na kuheshimu wadau mbalimbali wa mpira. Lakini kwa Young Africans imekuwa tofauti, yani uongo ni wa kwao, na ndio maana mara nyingi hata kwenye adhabu za TFF wanakutana. Kama unakumbuka wakati anamleta Molin kwenye kikosi alimtangaza kama ni mkurugenzi wa ufundi, baadaye anaonekana kwenye bench, mpaka ilipofika bodi ya ligi wakawakanya, wakawapa onyo, ndo akamtangaza kama eti ni kocha watatu msaidizi. Lakini mara kwanza walikuwa hawajasema, ina maana pia walidharau bodi ya ligi. At the same time imefika wakati wanagomea kanuni, wanagoma kupeleka timu uwanjani kwa sababu za ajabu ajabu tu. Kwa hiyo awamu hii kama Yanga atagoma kweli kupeleka timu uwanjani, watakiona cha moto. Na nimependa namna msimamo wa bodi ya ligi. Yaani sasa hivi bodi ya ligi itawatia aibu Yanga vibaya mno, kwa sababu ratiba itapangwa, mechi itapelekwa uwanjani, na ratiba itapangwa, timu zitaenda uwanjani na mechi itachezwa, na kama hawataenda manake watapokwa alama 3 kwa za mchezo, lakini pia watapokwa alama 15 za mchezo. Mimi binafsi yangu nitachukia. Mimi binafsi yangu itaniuma kama Yanga watashindwa kupeleka timu uwanjani. Binafsi yangu itaniuma sana.